ونسألك يا من تواضع كل شيء لعظمته يا الله، يا من خضع كل شيء لهيبته يا الله، يا من ذل كل شيء لعزته يا الله.
ونسألك يا صانع كل مصنوع يا الله، يا خالق كل مخلوق يا الله، يا رازق كل مرزوق يا الله، يا مالك كل مملوك يا الله، يا كاشف كرب كل مكروب يا الله، يا راحم كل مرحوم يا الله، يا ناصر كل مغلوب ومخذول يا الله، يا ساتر كل معيوب يا الله، يا مؤنس كل وحيد يا الله، يا ملجأ كل مطلوب يا الله.
Kuolewa wawili wawili, watatu watatu, mpaka wanne, nao pia wanahitaji kuwa na umoja katika ibada hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaunganisha kwa pamoja. Nataraji kwa uchache nimegusa sekta muhimu ambazo tulizo nazo sisi. Umoja wa mashehe sio umoja wa kuzungumzwa kwenye majukwaa na kuzinukuu tu maneno ya Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, lakini sisi wenyewe ndio wa mwanzo kuondosha farqa katika misikiti yetu. Tunaijengea farqa. Waumini wa msikiti huu wasiamiliane na waumini wa msikiti.